Yes, it's Thursday, TBT, one day to go kufikia ile siku pendwa kabisa, it's Friday. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu tena ndani ya Sports Gear, karibu tena ndani ya PMTV, karibu tena hapa kwenye kijiwe hiki cha michezo. Mimi naitwa Justa Julius, ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukipiga stories zile kali za kimichezo, tukizipull zile gia za moto kabisa. Bila kukupotezea wakati bwana, nikufahamishe tu leo nitakuwa na Raymond Elias
Bado
Malafiale pamoja na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, the one and only.
tawile. Kuna lile
The Saint.
mimi nitaondoka sasa hivi hapa.
Tuache
The Saint.
Tunaweza tukaondoka tukakuacha peke yako.
The Saint.
We.
Kwenye vitabu vya dini hamjasoma Ayubu?
We.
Hamkusoma Ayubu kwenye vitabu vya dini?
Yule sio Ayubu huyu. Kwanza yule akwaga mweupe.
Yule alikuwa mweupe.
Oh, wewe ushangae siku hizi unakaa bwana Gabriel.
Si Waarabuni? Wajomba, The Saint.
Yakobo hajawahi kukaba nani Tandale hapo.
The Saint. The Saint.
Saint gani?
Mtakatifu fulani.
We.
Mimi sina mambo mengi.
Afu eti Ayubu hivyo ushaimwona kichaa anatafuta chakula kwenye udongo au kwenye nini? Wanasema hata kichaa kuna muda anakuwa na akili, ndio maana kichaa sehemu anaenda kutafuta chakula ni dampo, anajua lazima atakipata.
Ni sehemu ambayo anaweza kupata chakula.
Kwa hiyo usidharau ushauri wa mtu yoyote. Hata kichaa kikufuata hapa kwambia wewe sio saint, kubali.
Inategemea.
Kichaa huwezi ukamkuta anaenda kama hapa anatafuta chakula. Anaenda dampo, anaenda sehemu kwenye dustbin anatafuta. Na anajua kabisa hapa kutakuwa na chakula.
Anajua hapa ndo chakula kitakuwepo.
Kwa hiyo ana akili. Sasa wewe usitake kupitwa akili hadi na kichaa, wewe sio saint. Naomba tuishi hapo, wewe sio saint.
Tuishi hatuhitaji kauli nyingi.
Ayubu wewe.
Mimi ni saint.
Tutaondoka.
Ayubu.
Mimi ni saint.
Ayubu.
Ayubu wewe.
Basi tulie tumalize.
Haya. Tunamaliza sawa. Tunaenda kuipull gia ya kwanza ya moto kabisa ambayo tumekuandalia leo hii nikiwa mimi Ayubu pamoja na Raymond. Tunaipull gia nambari 1 leo hii tukiwa tuko sambamba kabisa na PM Bet ambayo anakuletea promotion kabambe ya Royal Sports ambayo inakufanya wewe kuondoka na bodaboda kila wiki, simu kila wiki, lakini vitita vya pesa vya kutosha kabisa kila wiki. Kila wiki tunatoa bodaboda moja na simu 4.
4.
Mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki moja, kuanzia mshindi wa pili mpaka wa tano wanaondoka na simu smartphone aina ya Infinix, simu janja kabisa, simu ambazo hazina mbambamba tunasema, simu ambayo ukiipata high stack tangu unaanza kuitumia mpaka unaimaliza wewe mwisho wake, simu ambayo haikati mtandao, simu ambayo sijui utake nini tena.
Simu janja. Haina baya. Unajua bwana, hivi vitu PMBet unajua wamerahisisha sana maisha. Wanakupa mtaji wa bodaboda, lakini unajua bwana, sisi kwenye vijana kwenye mahusiano yetu tunapenda sana video call. Sasa huwezi kupiga video call ukiwa na simu ya button.
Mambo yako haya.
Maana mjomba unaweza ukaa uko kule wewe una chat huku mtu najua kabisa sasa hivi anaandika huyu I love you. Mimi button ile kacha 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 unajua kabisa. Sasa hivi ana type neno fulani. Kwa hiyo ukiwa na smartphone bwana inakurahisishia mambo mengi.
Lakini haizuii kuchitiwa.
Video call. Video call.
Haizuii.
Mbona unashtuka?
Haizuii. Kwamba
Nakuona na hizo video call zako, sio muda.
haizuii.
Sio muda.
Nakwambia haizuii.
Tutakukuta chali hapa.
Nikwambie kitu.
Kwa PMBet wameturahisishia maisha. Wamerahisisha maisha sana.
Mimi nakwambia wewe haizuii. Sasa hivi hapo naongea video call.
Hapana.
Mara hivi.
Hapana.
Mara sasa hivi hamna.
Sasa hivi hapa naongea video.
Nipo kazini na utwanga.
Kuna mtu mwenye, kuna mtu naye yupo kwenye kazi yako.
Ehe, na yupo kwenye kazi yake sasa.
Pale ambapo wewe unapiga sasa hivi kuna mtu anapiga.
Mmetumwa.
Hamna, sisi tumeagizwa.
Tunakwambia ukweli.
Mmetumwa.
Ukweli siku zote unauma, lakini
Basi PMBet. Of course mimi nimependa sana the way hao jamaa wanavyorahisisha maisha ya vijana, kwa sababu ukienda kwa yale makampuni mengine ya betting wao ni fedha tu, ukiliwa hakuna kingine ambacho unakipata. Lakini PMBet ukijikusanyia pointi ambazo zitakuwa ni nyingi kuliko wengine, una kitu cha ziada ambacho unakipata apart from ile hela ambayo labda ungeweza kuipata kwenye mkeka.
Wengine ambao umejishindia kwenye mkeka wako. Lakini hizi points sasa unazikusanyaje?
Of course.
Au unajuaje kwamba mimi nina points nyingi? Unatakiwa uangalie kwenye ule mkeka wako ambao umeuweka kwenye bashiri zako zile. Let's say labda umebeti mechi 5, idadi ya mechi 5 au mechi 6 kwenye mkeka wako ambao umetick.
Unaangalia kile kiasi cha pesa ambacho umekivuna kutoka kwenye mkeka wako, alafu unazidisha mara idadi ya mechi ambazo ulikuwa umebashiri. Baada ya hapo, hicho kiasi unachokipata hapo unagawanya kwa 1000. Zile zinazosalia hapo, hizo ndio points ambazo sisi tunakuwa tunaziangalia. Na ukiingia pale kwenye sehemu ya promotion, kwenye menu ya PMBet pale, ukiingia kwenye sehemu ya promotion, ukiingia kwenye Royal Sports utakutana na leaderboard ambayo inakuonyesha kabisa kwa wiki hii ni nani anayeongoza, wa pili ni nani, wa tatu, wa nne, mpaka wa mwisho kabisa inakuonyesha ni nani ambaye wiki hii anaweza kuondoka na bodaboda, nani anaweza kuondoka na simu, nani anaondoka na 100,000, nani anaondoka na 50,000. Vyote vinaonekana hapo. Kwa hiyo ushindwe wewe tu, huku hatuangalii bahati, huku tunaangalia uwezo na juhudi yako ndio inakufanya wewe kuondoka na bodaboda, simu au kitita cha pesa kutoka PMBet. Yes, basi hiyo ndio raha na burudani ya Royal Sports. Lakini kwenye Sports Gear sasa tunavyoanza kuipull gear ya kwanza leo hii bwana. Hatimaye bwana ili sakata limefikia mwisho. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Feisal tena sio mtu wa CAS, Feisal sio mtu wa TFF, Feisal sio mtu wa Yanga, Feisal sio mtu wa kina Fatuma Karume, Feisal yani adili na mtu yoyote zaidi ya Azam sasa hivi.
Hii inanikumbusha nyimbo
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
ya ndugu yangu ile anaitwa nani, Young Dar es Salaam. Nilisikia hodi hodi. Sasa hii ndio ile dada huyo ameolewa mali kesha tolewa.
Kwa hiyo hivi inawezekana ikawa mwisho wale mawakili wake ndio kuwasikia tena bye bye, au kuna sehemu tena
Ndio sasa tayari
Shughuli ishaisha mzee.
tutawasikia.
ishaisha.
Shughuli ishaisha.
Sasa mawakili wanafanya nini tena?
Shughuli ishaisha. Wauni wauni
Wataka kujua tuweze, inawezekana wakawa wameamua basi tu tunamsimamia milele kuanzia sasa.
Sasa hapo ni maamuzi ya Feisal.
ya
Kama Feisal ataamua yeye kwamba huyu hapa ndo awe my legal partner ya anaweza kufanya hivyo.
representative wangu.
Najiuliza kwenye kusaini mkataba ameenda na nani, asije akawa ile miaka mitatu sijui
Wewe hujaona pale? Hujaona pale wakati wanaonyeshwa?
Kuna watu wapo.
watu wazito, ana watu
Feisal ana watu.
Mimi nimeona
ameamua
Feisal ana watu.
pale, mimi nimeona, unajua mimi nina utaalamu kidogo wa kusoma lugha na kusoma
ndio
Matamshi.
matamshi, yes.
lip thinking inaitwa.
Kwa hiyo niliona pale alivyokuwa anamuelekeza, akamwambia umeona tumeandika Kiswahili. Kwa kuna mtu anamwambia unaona ni Kiswahili.
Maana asije akajirudia kule sijui nilipewa miwili mara matatu hatutaki si ya mambo
Nipa Kiingereza sijui sijaelewa sijui nini nini.
All in
hili jambo liishi.
Kapewa mpaka mwaka 2026.
all, of course nimependa kilichotokea baada ya speculations nyingi, kila mtu alikuwa anaongea la kwake.
Yeah.
Hatimaye Azam wameamua kudeclare ile interest yao kwa Feisal, na mtu mpaka ana declare interest ana uwezo wa kuja kwako na kuweka fedha mezani, sio maneno, anaweka fedha mezani kwamba mimi namhitaji kijana. Of course nimependa Azam wameokoa kipaji cha Feisal.
Lakini let's be honest. Ule msemo ambao unasema lisemwalo lipo kama alipo laja ndio ambao umethibitisha. Tangu ili sakata linaanza ilikuwa inatajwa Azam kwamba ndio ambao wapo nyuma ya Feisal. Ndio kitu ambacho kimetoka kuthibitisha, kimetoka kuthibitika leo hii.
Of course na, ni kitu ambacho hata mimi nilikuwa nabishana na marafiki zangu, nikawa nawaambia haiwezekani mchezaji akawa na power ya kusimamia msimamo wake kama hakuna klabu ambayo nyuma inaonyesha interest ya na yeye, kwamba wewe vyovyote itakavyokuwa sisi mlango uko wazi, wewe utakuja tu.
Tupo nyuma yako.
Yaani wewe vyovyote itakavyokuwa usicheze miezi 6, usicheze mwaka, sisi bado nafasi yako ipo hapa.
Sisi tupo.
Kwa mara nyingi hata Ulaya watu wanatumiaga hizo mbinu kwamba mchezaji mpaka anapofikia kipindi kwamba mimi siendi mazoezini, siji mazoezini, sitaki kuja kwenye klabu yako, anajua kabisa akishachafua uhusiano wake yeye na bodi, bodi watasusa, watamuuza. Wakimuuza anajua kabisa kwamba mimi sitaki kwenda sehemu nyingine, nimesha negotiate na hawa, nitaenda huko. Luka Modric wakati anatakiwa na Chelsea kama unakumbuka, aligoma, Spurs wakamuuza Madrid.
Real Madrid
Dimitar Berbatov pia aligoma kwenda United pia, ilikuwa sakata lilikuwa hivyo.
kwenda United.
Kwa kuna mifano haya ya wachezaji ambao tayari walikuwa wameshapitia kwenye scenario ambayo Feisal ameipitia, na Feisal naye aligoma kabisa kwenda mazoezini, aligoma kujihusisha na chochote kuhusiana na klabu ya Yanga. Kwa hata wachezaji wa Ulaya huwa of course hata klabu za Ulaya wame experience matatizo yao kwa wachezaji wao, na baadaye zile moves zikaja ku materialize.
Aligoma mpaka kupokea mshahara.
Kwa hiyo nimependa hiki kitu ambacho kimetokea kwa Feisal.
Lakini je, lilikuwa ni chaguo sahihi kwa Feisal kwenda Azam?
Kwangu mimi kwanza, yani nitapinga mpaka kufa kwamba chaguo sahihi la Feisal ilikuwa ni kwenda Azam, kwa sababu kwangu nafikiri kulikuwa kuna opportunities ambazo alikuwa anaweza akazi explore kama angeendelea kuwa ndani ya klabu ya Yanga. Aliwahi kuniambia mzee wangu Mwaikamila kwamba
Kama angeendelea kubaki ndani ya klabu ya Yanga.
ya kabla alijaanza hii sakata, kwa sababu mzee wangu aliwahi kuniambia kwamba mwanangu, timing ndo kila kitu. Unaweza kuwa unafanya jambo sahihi sana lakini ukakosea timing ukaonekana unapiga kelele. Kitu alichokuwa anakifanya Feisal kilikuwa ni sahihi, kugombea maslahi yake, ambayo of which tunajua wachezaji wengi wa Kitanzania wamekuwa ni kama alikuwa anachukuliwa poa, lakini baada ya yeye kufanya hii sakata unaona wachezaji wengine wameanza kufanyiwa rise up kwenye mishahara yao. Lakini nafikiri Feisal angekuwa msubirifu walau kidogo, au angechagua njia tofauti. Feisal alikuwa so move yake ilikuwa so kucheza Tanzania, talent alionayo, kuna standard fulani hivi ameiweka Feisal. Nafikiri kwenye hii tournament angecheza kwenye kombe la shirikisho, nafikiri kuna vilabu kutoka Uarabuni vinge declare interest. Tunamuona Mayele, unaona interest zimekuwa ni kubwa, kuna wakina Djigui Diarra interest zimekuwa kubwa.
Okay.
Sidhani kama Feisal naye angecheza pale angekosa nafasi hiyo.
Okay. Kwa hiyo namaanisha kwamba kwa kile ambacho amekifanya Feisal, kwa sababu hatuwezi kujudge tena kwa kitu ambacho kimeshatokea.
Kwangu
Kwa situation ambayo yuko nayo sasa hivi Feisal hakuwa na option nyingine zaidi ya kwenda Azam.
hiyo ndo move pekee aliyokuwa nayo.
Okay.
Yaani hiyo amefanya kwa sababu ndo move pekee aliyokuwa nayo. Kwanza ina benefit kwenye masuala ya mtei ambayo ndo amekuwa akilalamikia muda wote, maslahi binafsi. Lakini kwenye career yake mpira kudevelop, kwangu bado na mashaka makubwa kama Azam ilikuwa ni klabu sahihi ya kumfanya ya kumdemolish kwamba awe top level kuliko alivyokuwa Young Africans. Kwangu alikuwa anastahili kwenda nje, lakini kwa vile move pekee ilikuwa kwenye table ni kuhakikisha anapata fitness, kwa sababu labda kama huenda ameichukulia Azam kama ni timu ya kupasha, apate fitness, atumie daraja kwenda timu nyingine, lakini sasa si hajapa sasa kwa sababu Feisal hakutakiwa kucheza Tanzania kwangu.
Kupasha miaka mitatu. Una mpaka mwaka 2026 kupasha gani huko?
Nafikiri kwa level aliyokuwa nayo pekee yake ilikuwa ni kwenda nje. Move pekee ya kucheza Azam ni kwa sababu ya maslahi binafsi nafikiri, lakini in terms of career is going down.
Okay.
Mimi siamini. Mimi niko na mawazo tofauti kabisa. Naamini hakuna mchezaji ambaye amezaliwa kucheza kwenye timu moja.
Okay.
Of course, mimi naamini hivyo. Mchezaji yeye ni leo yuko huku, kesho yuko kule, na ndio maana nasema wachezaji hata kama wana mahaba na timu fulani, bado wataondoka tu kwenye hiyo timu.
Kama Messi amehama Barcelona.
Of course, kwa sababu ya pesa.
Kuondoka kwake Ayubu kulitakiwa ndio hivyo, aondoke akacheze nje.
Issue iko sehemu moja. Hata Azam kama bado ana ndoto za kwenda kucheza nje, atatoka ataenda nje. Mimi nina mifano ya wachezaji wa Azam ambao wameondoka wameenda kucheza nje. Kina Yazaid wametoka Azam, walicheza timu gani nyingine kwenda nje?
Tutarudi
Shabani Chilunda alitoka kwenda nje, alicheza timu gani zaidi ya Azam?
hao wote waliounawataja Azam wametoka kwenye academy ya Azam pale pale, ni project ambayo wameibuild from scratch Ayubu.
Ngoja tunakuja taratibu. Alicheza timu gani zaidi ya Azam? Yahya Zaid alicheza timu gani zaidi ya Azam? Himid Mao amecheza timu gani nyingine zaidi ya Azam? Si wote wametoka nje. Si Himid Mao mpaka sasa hivi bado yuko Misri.
Ndio maana
Sasa why not? Kwa Azam pia milango ya kuenda kucheza nje ipo. Sasa kitakachomfanya Fei aende nje ni yeye. Nini anaenda kuofa kwenye klabu ya
Utofauti ni kwamba huyu ni miaka Feisal ni miaka 25 sasa hivi.
lakini Ayubu tofauti ni kwamba
Wakina Himid Mao
Himid Mao? Ameenda Misri akiwa na miaka mingapi?
lakini hata ukiachana na hiyo miaka yote, ukiachana na miaka yote, ukiangalia hao wachezaji 98% uliowataja ni structure ya Azam wamebuild kutokea chini.
Himid Mao.
Na walikuwa yani hata scouts na mara walikuwa na involve mara kwa mara, lakini kwa Azam ambayo tunategemea soko kubwa la wachezaji ni kucheza katika michuano ya kimataifa, of which Azam garanti yao mechi tatu zinakuwaga nyingi sana wao kucheza katika michuano ya kimataifa. Huenda labda timu ipaparuke preliminary stage, Azam pupu nje, pupu nje.
zile za hatua ya kwanza tu.
Mimi bado
Kulikuwa na uwanja mkubwa sana wa kucheza mechi nyingi endapo angekuwepo na klabu ambayo ina consistency kwenye michuano ya kimataifa, of which Azam haina hata sasa hivi ambavyo imesajiliwa. Huenda tu inawezekana ikawa maajabu ya mpira, of which hatuwezi tukakataa, lakini kusema Azam itashoot kwenye michuano ya kimataifa ambako ndo kuna soko kubwa na scouts wengi wanaendaga kuangalia wachezaji, wangu bado na doubt kubwa sana.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Feisal hatujakubaliana. Ni Ayubu anasema kwamba it's a good move kwa Feisal kwenda Azam, lakini kwa Raymond
It's not a good move.
haukuwa muda wakati sahihi kwa Feisal kwenda Azam.
Yani
Mimi ninachotaka kujua ni wewe ambaye unatazama, unadhani ilikuwa ni sahihi au si sahihi kwa Feisal kwenda Azam kwa wakati huo? Lakini mbali na hiyo, kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumza Feisal. Amezungumza kuhusiana na kumshukuru Mama Samia.
Kwamba bila Mama Samia ili sakata ile kasi tungekuwa tunaiona hii hapa, ambapo majibu ya kule hatujui ni namna gani ambavyo yangetoka, ila Mama Samia kwa kauli yake ndio alosababisha mpaka sasa hivi Yanga pamoja na Feisal wamefikia mwafaka huu ambao wameufikia. Lakini amesema pia kwamba anaipenda Yanga, anawapenda viongozi wa Yanga na anawashukuru sana na mashabiki kwa ujumla kwa yale yote ambao wamekuwa nayo kwa pamoja kwa miaka yote ambayo wameishare kwa pamoja. Kikubwa alichokizungumza kuhusiana na mashabiki wa Azam ni anawaahidi makubwa. Anawaahidi mashabiki wa Azam makubwa.
Yeah, na iko
Anawaahidi mashabiki wa Azam
makubwa, na hiko ndo kitu kikubwa ambacho Fei anatakiwa aende akakifanye Azam, kwa sababu akaenda akawa ana perform below par standard.
wakati sasa hivi na kila kitu.
Watu mchezaji gani yule alishine kwa sababu Yanga ilitengenezwa system ya kushine, lakini akaenda akaonyesha kweli kwamba pap Fei ana bang goals, anatengeneza nafasi, anafanya hivi, yani yeye ndo anaiamsha, ameichangamsha Azam. Yanga watakaa chini watajifikiria kwamba da, ila tumempoteza mtu, tumempoteza mchezaji.
Na amekabidhiwa namba ile ile.
Na siku zote yes, na siku zote mchezaji unapotakiwa ukitoka, ukimeka move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kaonyeshe impact.
Namba 6.
Ukionyesha impact, thamani yako inapanda maradufu. Kwa hiyo naamini the only way ambao Feisal anatakiwa anaweza kurejesha ile thamani yake na heshima yake iliyopotea hapa kati kwa kuonekana msaliti ni kuperform kwenye top level akiwa na klabu ya Azam, aperform kwenye top level akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu naamini hivi ndio vitu viwili ambavyo vinaweza kumfanya yeye akaishi kwenye zile ndoto zake za kwenda kucheza nje, kwa sababu ukiperform kwenye timu ya taifa, ukaperform kwenye klabu yako, there is no way unaweza ukazuiliwa kwenda nje, kwa sababu pia advantage aliyokuwa nayo bosi wa Azam ni agent ambaye anatambulika FIFA.
Okay.
Kwa ni rahisi kwake yeye kuweza kwenda kucheza nje kama akiwa na hiyo ndoto ya kwenda kucheza nje.
Okay.
Ndoto anayo Ayubu, miaka miwili iliyopita alisema ndoto anayo, lakini mimi nita stick na point yangu Ayubu. Mawakala wachache sana wanakuja kuzitazama ligi za ndani ya Tanzania.
Faida ya Fei aliyokuwa nayo, issue sio mawakala wa nje.
Ngoja kwanza, ngoja Ayubu, Ayubu, Ayubu.
Issue anayefanya kazi naye ni wakala anayetambulika na FIFA.
Ndio maana
Kwa hiyo yeye ana connections. Himid Mao ameendaje Misri?
turudi kwa ngoja.
Yaya Zaidi ameendaje Misri? Shabani Chilunda aliendaje Misri?
Ukiwataja hao wachezaji wa kina Yaya, nishakwambia hiyo ni structure, ilikuwa ni project imebuildiwa kutoka chini.
Si kutokana na yule mtu ambaye yupo ana connection.
Ngoja tufanye hivi Ayubu, ukimtoa Himid Mao Mkami, nitajie mchezaji wa Azam ambaye alikuwa ametoka tu, yani ni mkubwa na ametoka nje. Ukiwatoa structure ya kina Yaya Zaidi, ya kina huyu nani Novatus Dismas, nitajie mchezaji ambaye alikuwa ni elite na ametoka nje ya nchi. Ukiwatoa hao ambao wamewakuza from scratch.
Inategemea kwamba kwa mfano labda kwa mfano ngoja kwanza, issue mchezaji kwenda nje ni nini?
Inategemea na nini? Hayupo, sio inategemea, hayupo. Ile ni structure, ile ni ngoja kwanza, ile structure, ngoja nikwambie Ayubu, ngoja nisikilize.
Ili mchezaji aweze kutoka kwenda nje.
Wale wakina Chilunda, ile ni project imeandaliwa mahususi na Azam kuhakikisha wanauza wachezaji nje ya nchi. Ni project mahususi ndio imewachukua.
Sasa mfano
Himid Mao, ile ni bahati ya mtende imemwangukia.
hivi,
Feisal kutoka nje akiwa Azam, itabidi bahati ya mtende imwangukie kwa sababu Azam hawezi akafanya vizuri kwa michuano ya kimataifa Ayubu, of which kule ndo kuna soko kubwa la wachezaji wa ndani.
hapana, mimi siamini kwenye bahati. Mimi siamini kwenye bahati. Bruno Fernandes, ngoja kwanza.
Ngoja Ayubu, Ayubu, ngoja Ayubu, niache nimalize.
Bruno Fernandes nisikilize basi, nisikilize basi.
Ayubu, Ayubu,
Anacho
Bruno, nisikilize, nisikilize.
Ayubu, soko kubwa la wachezaji wa Afrika liko katika michuano ya Afrika.
Bruno Fernandes anasajiliwa Manchester United.
Usiende na wenzetu ambao scouting zimeenda kila sehemu
Ngoja, no. Ngoja kwanza.
subiri
Tulia basi.
Ayubu.
Nisikilize basi. Bruno Fernandes anasajiliwa Manchester United. Lisbon ilikuwa inafanya nini kwenye mashindano ya Ulaya?
Yaani
Nothing. Lakini Bruno alikuwa ana perform, ana outperform wachezaji wenzio wapi? Wa Sporting Lisbon. Manchester United wakaona sisi tutamhitaji yule kutokana na matakwa yetu. Leo hii, ngoja kwanza.
mbingu na ardhi.
Leo hii Feisal ameperform Azam, kaperform kweli. TP Mazembe huu tunauhitaji naye kutokana na kile ambacho tunakiona wapi? Azam anachokifanya kwenye klabu yake.
Kwenye ligi.
Of course.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi of course. Kwani hakuna wachezaji ambao timu yake anamaliza nafasi ya tatu anasajiliwa?
Ngoja, ngoja, ngoja tufanye hivi. Ngoja tufanye hivi.
Wapi?
Ngoja tufanye hivi. Ayubu, Ayubu, ngoja, ngoja.
Hakuna mtu ambaye anasajiliwa.
Twende kwa mifano hai.
Ipo, yani tusikariri kwamba ili uweze kwenda kucheza nje ucheze Simba na Yanga.
Twende kwa mifano hai. Ngoja, sio Simba na
Unajua
Haiwezekani.
Yanga, twende katika mifano hai.
Sasa hivi tangia hii michuano imechezwa ya shirikisho pamoja na Champions League, kuna majina yanahusishwa. Hivi vilabu hao wachezaji vimeona wapi? Vimewaona kwenye ligi ya ndani?
Of course wamecheza kwenye Champions League, wamecheza kwenye kombe la shirikisho.
Of which unakubaliana kwamba ndo soko kubwa la wachezaji wetu wa barani Afrika.
Hivi kwenda nje nyinyi mnamaanishaje?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yaani maybe kwenda nje mnamaanishaje?
Kutoka katika
Mtu akitoka hapa akienda TP Mazembe sio nje?
ni nje.
Ni nje, right?
Ni nje.
Sisi na TP Mazembe, yaani kwa huu ukanda wetu wote ambaye nisikilize, kwa ukanda wetu
Sasa hivi Feisal akitoka hapa akitoka Tanzania akienda TP Mazembe, kwangu nafikiri pia bado itakuwa ni downfall. TP Mazembe is, yani ni sasa hivi ni ship ambayo kama iko inaelekea kuzama.
Sasa hivi labda kwenda kaskazini.
Sasa hivi ndo wanatakiwa, ndo wanaanza kufanya rebuild ya TP Mazembe.
sasa inawezekana labda Feisal akashine na Azam kwenye moja kati ya wachezaji ambao wataenda kurebuild TP Mazembe. Feisal kwa mimi bado nasemaje?
Unajua nini?
Move ya kwenda nje, move ya kwenda nje bado ipo kwenye card kwa Feisal.
Unajua nini? Unajua Ayubu kitu ambacho labda nahisi hujamuelewa Raymond ni kwamba mara nyingi sana, yani 95% kama sio 9, ukiangalia wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi yetu, yani hapa hapa tu kwenye ligi ya nyumbani kwenda nje ni wachache mno.
Possibility kubwa.
Yani sehemu ambapo utaona mchezaji wa Kitanzania au mchezaji ambaye anacheza ligi ya Tanzania ameenda nje au anaanza kuhusishwa na nje ni baada ya timu kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Hapo ndipo ambapo utaona huyu anatakiwa na huyu, anatakiwa na huyu, anatakiwa na huyu. Yani hapo ndio sehemu ambapo utasikia watu wengi sana wanahitajika. Otherwise, tofauti na hapo, mara nyingi sana zinakuwa tetesi kwa ajili ya kuboost thamani ya mchezaji, kuongeza ile thamani yake
Nikuulize swali, niulize swali.
Yaani
kwamba mkataba wake
Mimi naomba niulize swali
tunaongelea sio
unakaribia kuisha.
rahisi. Ngoja kwanza.
kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kabisa.
Naomba niulize swali rahisi sana. Kuna hizi timu za hapa Sudani, za Ethiopia, huwa zikiingia raundi ya kwanza, raundi ya pili wametoka.
Possibility yake ni very small, yani ni ndogo.
Lakini kuna wachezaji watu wanawapointi mle mle kwenye zile zile mechi, kwamba mechi ya kwanza ya pili wametolewa, lakini kwa hizi timu kwenye makombe ya shirikisho, klabu bingwa.
Wapi? Wapi kwenye nini? Wametolewa kwenye nini?
Kwa mfano sasa Azam yupo kwenye kombe la shirikisho.
Kwenye kombe la shirikisho na klabu bingwa.
Ndio maana nikasemaje, card ya Feisal kwenda kucheza nje bado ipo pale pale. Ni yeye sasa, yeye mwenyewe anachoenda kukifanya Azam ndicho kitakachompeleka nje.
Kuna kitu kidogo Ayubu hujanielewa. Sio kwamba haiwezekani kabisa, lakini kwenye 100% is 10.
Umeshaona?
Yaani kwamba inatakiwa iwe ni bahati ya kipekee kumwangukia Feisal kutoka Azam kwenda kucheza timu za nje.
Mimi naamini kinachompeleka mchezaji timu nyingine ni performance yake
Performance yako wanaiona wapi?
Okay.
husika.
Ndio wanaiona wapi? Hiyo ndio tatizo.
Sawa. Sawa. Kama vile ambavyo nilikuachia swali wewe, naomba nikurejeshee tena hili swali. Alafu tuandikie maoni hapo chini. Wakati huo huo sisi tunahamia kwenye gia ya pili huku nikukumbusha kwamba kama ulimchangia Feisal pesa ili kwenda CAS kule, basi usio na wasiwasi kwa sababu pesa yako itapelekwa msikitini pamoja na kanisani kutolewa sadaka kwa watu wasiojiweza. Sisi tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipol gia nambari 2 tukiwa sambamba kabisa, ambaye ametukamata mkono wetu wa kuume, yani Playmaster, ambao kwa sisi sasa ambao tunacheza kasino, kwa sisi wenye michezo yetu ya kasino. Umesemaje?
Ndio michezo ya kibosi. Naona Ayubu hapo ajitikisitikisio, tunaongea mabosi.
Hapana, kwa sababu kasino ndo michezo ambao sisi wastaarabu huwa tunapenda kucheza.
Ayubu kasino. Kaka,
Haya.
Sisi wastaarabu.
unacheza betting ya kawaida na kasino.
Mimi nacheza kote, miguu yote.
PM hapo.
Mimi nacheza miguu yote. Napiga kushoto, napiga kushoto, napiga kulia.
Upo huku na huko. Mfanye huku na huku kwanza.
Mimi napiga huku, napiga huku.
Ayubu huyo, namuona mnyama Chuck Norris.
Vitu vidogo hivi.
Mambo ya PM mkeka
Juzi bwana nilipiga
kiasi kadhaa.
kama 260.
Wacha we.
Nilichofanya nikafumba macho.
Ukasema liwalo na liwe.
Nikaenda dukani nikamwambia bwana sikiliza bwana, naomba kile pale. Akaniambia 120.
Hichi hapa.
120.
Kwa waliowahi kuona movie
Yansi?
120.
ya Chuck Norris, kuna farasi moja alipigwa teke la ubavu hadi leo yuko mahututi.
120. Nikamwambia naomba hizi mbili.
Miaka ya 90.
Kwa hiyo nimechukua hii na kuna mwenzie.
Wa Brown
Nikasema ni mweusi pia lakini yeye ni tofauti, yeye ameishia kidogo.
Tofauti. Okay.
Nikasema bwana liwalo na
na Liwe.
Na liwe.
liwe, acha mimi ning'ae.
Basi sawa. Hayo ndo mambo mazuri hayo ya kasino, ya Playmaster hayo.
Hawa ni mambo ya casino.
Basi sawa. Huko sisi Ayubu akaondoka na kiatu kwenye hii ule mshiko ambao ameondoka naye, lakini unaweza kuondoka na Nissan Dualis, unaweza kuondoka na Toyota IST na unaweza kuondoka na simu. Tuna jumla ya simu 100, tuna jumla ya IST 10, tuna jumla ya Dualis Ambazo zinatolewa kupitia kasino. Lakini unaipataje hii kasino? Unavipataje hivi vitu?
Hivi vitu
Ehe. Sasa unataka kucheza, unataka kufanya kwenye ile michezo ya kasino ile tiketi moja unanunua kwa shilingi 500. Ukinunua kwa shilingi 500 tiketi moja, basi unacheza, alafu ukishacheza tu ile mara moja tayari umeingia kwenye system. Tunakuhesabu kwamba huyu leo yupo kwenye wale wanaoshindania haya magari pamoja na simu. Lakini ukicheza mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ina maana sisi tunakuona mara nyingi zaidi wewe, alafu wewe unakuwa upo kwenye nafasi kubwa sana ya kuondoka na gari. Imagine unacheza kwa shilingi 20,000 tu, alafu duali si hapa.
Dualis. Unajua bei ya Dualis wewe?
Sasa mimi
Showroom unajua bei ya Dualis wewe?
juzi mimi nilicheza mikeka mingapi? Nilinunua tiketi zangu ngapi?
Huyo mtu wa Royal Sport huyo.
Tano. Tano tu.
Mambo haya hapa.
Kwa hiyo maana nimetumia 2500.
Umekula mnyama Technology.
2500 nimeenda kuchukua vitu vya 240,000.
Sasa hapo ina maana hapo ni wiki ipi hiyo? Ni wiki iliyopita?
Hizi siku mbili tatu zilizopita hapa.
Ina maana sasa hivi tukienda kuangalia kwenye leaderboard pale inawezekana tutakukuta pale.
Mnanikuta vizuri tu.
Watu wanataka kupewa nini jamani?
Sasa.
Gari kwa 20,000? 5,000 ambayo hata mafuta tu ya kufikisha popote.
Ambao huwezi kuonga hata
Unanunua dari. Yaani hata sasa hivi mtu ukimtumia 20,000 na hii ya nini? Lakini wewe hiyo ya nini unaweza ukatia mpunga wako pale ukanunua tiketi zako za kutosha
Nakuzie nini?
hata kusuka asuki.
Amna.
ukaenda na Dualis. Mama ulikuwa unasemaje?
Ukikosa dualist amna IST hapa.
Mama ulikuwa unasemaje?
Alafu kwanza mimi nikiipata, yaani mimi sasa hivi niko kwenye mchakato wa kupata gari.
IST hapo. Ah kaka, wewe umeshapata viatu kaka, magari
Sawa.
Nikiipata mimi majirani watanikoma.
tuachie sisi. Magari tuachie sisi.
Nioni tu pa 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 muda wote.
Basi sawa, sisi tuna ipulgi ya pili moja kwa moja tunaanza kuizungumza. Sasa hivi ni masuala tu ya uhamisho. Ukaenda huko, ukaenda huko. Messi imekuwa confirmed rasmi, amehamia klabu ya Inter Miami.
Miami.
Ameenda kumuongezea nguvu David Beckham kule kwenye klabu yake huko. Messi amesema sio pesa ambayo alikuwa anaitafuta. It's not about money. Angetaka pesa angeenda Al Hilal huko.
Al Ittihad
Uarabuni.
Yani angeenda kwa sababu Al Hilal walikuwa wameshaonyesha interest.
huko Saudi. Yeah.
Wameshapeleka kwamba sisi Messi tunakutaka.
Nilikuwa ni thamani yake Messi aliyokuwa anataka kupewa na Waarabu ili aende kule
Milioni euro dola bilioni 1.
ilikuwa ni dola bilioni 1. Dola bilioni 1.
Okay.
Ambao ndo thamani ya Inter Miami kwa sasa. Baada ya kumsajili Messi sasa hivi imekuwa bilioni USD milioni 600, lakini walivyotangaza Messi imeshuti mpaka USD bilioni 1.
Thamani ya Inter Miami ilikuwa ni milioni 600. Messi tu yule, kwa hiyo bilioni 1 Messi alikuwa anakunja, anaitia mfukoni kwake yeye.
Du.
Hiyo ni thamani ya club.
Kwa hiyo amesema yeye hakutafuta pesa kwenda Inter Miami. Nini ambacho alikuwa anakitafuta?
Of course kuna vitu vingi, kuna vitu vingi sana. Unajua Ronaldo alivyokuwa Uarabuni, ile popularity ambayo tulikuwa tumezoea kuiona ni tofauti. Ronaldo alivyokuwa akicheza Ulaya. Ni rahisi zaidi Messi kuendelea kufuatiliwa na kuzungumzwa sana atakapokuwa Marekani, tofauti na angekuwa Middle East.
Okay.
Kwa sababu vyombo vingi hivyo, kwa sababu kule wana channel zao special kabisa ambazo zinaonyesha ligi yao kule ESPN. Kwa ni rahisi zaidi Messi kuendelea kuzungumzwa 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 akiwa Marekani tofauti akiwa kule. Kwa hiyo ni strategy tu ya kibiashara. Ijapokuwa bado ana deals za kibiashara huku Middle East, bado ana deals zake za biashara kama balozi. Kwa hiyo unaona Messi anajaribu kutengeneza mazingira ya kupiga mkwanja wa mwisho mwisho huku na huku. Na of course kwa inategemea walizungumza nini na Beckham. Kwa sababu Beckham alimfuata yeye mwenyewe Messi, wakakaa chini baba yake wakazungumza kwamba kuna kitu ambacho yeye anakitafuta, you never know nini ambacho Beckham anakitafuta, na nadhani alichokuwa anakitafuta kikubwa ni hii impact ambayo Messi ameweza kwenda kuipeleka kule Inter Miami, kama impact ambayo Ronaldo aliipeleka kwenye klabu yake. Wakati anafika haikuwa na fame
Al Nassr.
Al Nassr.
Al Nassr, yes, haikuwa na fame hivyo, lakini Ronaldo kufika, hebu kaangalie kwenye social accounts za Nassr, imeshoot, watu wamemfuata Ronaldo. Kwa soon hata matangazo makubwa ya kibiashara yatamfuata.
Lakini sasa hivi hiki wanachokifanya Waarabu kwa kuendelea kuwaleta kuwavuta wachezaji kutoka barani Ulaya, huoni kama ligi yao itakuwa kubwa kwamba exposure itakuwa inapata ligi ya Middle East kuliko ya Marekani?
Marekani exposure shaipata muda mrefu sana, kwa sababu tunazungumzia wachezaji wakubwa before washacheza huko, kina Pele, kina George Best, Wamecheza huko na wao ndio walioisaidia hii ligi ya Marekani kufika hapa, kupata hii visibility ambayo wanaipata sasa hivi. Kwa sababu Pele ameondoka baada ya kuchukua kombe la dunia la tatu, akaenda Marekani, New York Cosmos. Ameenda George Best akacheza, kuna timu inaitwa nini, Salt nini Quick nini, yes, amecheza kule.
Real Salt Lake,
Kina Zlatan wameenda kule wamecheza, kina Giovinco wameenda kule wamecheza, kina Carlos Vela, yes, alikuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa kwenye klabu ya Arsenal.
Carlos Vela,
Giovanni Dos Santos wametoka Barcelona wameenda kule. Kwa tayari kule ligi yao it's popular. Umeona? Na pia connection ya ligi ya Marekani na baadhi ya ligi za Ulaya kuna connections. Kwa mfano, kuna baadhi ya vilabu vya Bundesliga vinachukua wachezaji moja kwa moja kutoka Marekani. Kwa hiyo ile connection ya Marekani na Ulaya bado inamfanya mchezaji akitoka Ulaya akaenda Marekani, still jina lake bado litaonekana na
hata Newcastle.
Okay.
litaendelea kuzungumzwa, tofauti akienda Saudi, kwa sababu huku wao wanategemea kwenda kuibeba ile project iweze kukua.
Lakini kuna kitu hapo mimi nashangaa sana. Lionel Messi anasema hajafuata mchuzi Inter Miami, lakini ukiangalia deal ambayo walimpelekea mwishoni, kuna share ambazo atakuwa anazipata kutoka Adidas, lakini pia atazipata, kuna share kutoka Apple, lakini pia kuna hisa atapewa baada ya kustaafu
Anazipata ya na
Okay, baada ya
na
Inter Miami.
kustaafu.
Inter Miami.
Lakini watu kitu alichokimaanisha yeye, pesa ambayo ataipata kule Inter Miami haitozidi pesa ambayo angeipata angeenda Saudi.
Saudi
Yaani kule ingekuwa ni
Hebu imagine hizo dola bilioni 1 pap katia kwenye account. Huku is a lifetime, ni lifetime investment ambayo anaipata huku.
Inter Miami.
Huku anapata hisa sijui kutoka Adidas, hisa kutoka Apple, kutoka hisa kutoka Inter Miami.
atapata share kutoka Adidas, Apple pamoja na hisa kutoka kwenye timu,
Kwa hiyo maana anakuwa ni part and parcel ya ile biashara.
ambapo Jorge Mas ambaye ndo mmiliki mwenye hisa kubwa ndo kaamua hilo jambo kwamba okay, Messi ukija sisi tutakupa hisa kadhaa utakapostaafu.
Umeona? Umeona?
Beckham akasema isiwe tabu.
Kwa hiyo na yeye pia anakuwa ni mmoja wa wamiliki wa ile club. Kwa hiyo umeona biashara ilivyo.
Lakini kitu kingine ambacho alikizungumza Messi ni kuhusiana na kwa nini hajaenda Barcelona. Hiki ndo kitu ambacho mimi kilinifanya kikaniacha na sintofahamu kiasi chake yani.
Kuna ukakasi fulani ulikuwa unaupata.
Kwa sababu ukiangalia akisema mimi sijataka kwenda Barca alafu nianze kuwa stress tena wachezaji wengine kwa kupunguziwa mishahara sijui au kuuza baadhi ya wachezaji kwa sababu mimi niweze kusajiliwa.
Yeah. Kuuzwa ili mradi yeye asajiliwe.
Hicho ndo kitu ambacho kitamfanya
Yeah,
Sensible things.
asiende.
ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu ni kama utafeel guilty.
Ameongea kitu kizuri.
Unajua kuna wachezaji wapo pale ili Messi aende, kuna wachezaji inabidi mshahara.
Auzwe.
Unajua Barcelona bado haijawa economically stable kama ilivyotakiwa kuwepo. Hapo alipo kuna makato makubwa sana wachezaji wameyapitia, lakini pia wachezaji wengine wameuzwa. Messi ili aweze kurejistiwa tena inabidi tena wagawanye tena wachezaji wengine waondoke, lakini pia wachezaji wengine wapate wapunguziwe mshahara.
Wapunguziwe mishahara.
Ukumbuke tu Gavi peke yake kumrejista amekuja kurejistiwa hapa juzi juzi, kwa sababu walikuwa nakosa nafasi ya kurejista watu hawako economically stable. Kwa Messi akaogopa ile guilt kwamba okay, inawezekana mimi kwenda pale kwa sababu ya fulani kukosa ajira pale, of which kitamhunt maisha yake. Na Messi anasifika kuwa moja kati ya watu personal ambao wanajali zaidi ya watu, ni watu ambao hawana ego wala pride ile ya kutisha.
Humanity.
Kwa nafikiri ni kitu sensible, lakini pia amezungumza kwamba kuna watu inawezekana hawataki yeye awepo pale Barcelona.
Arejea.
Yeah.
Kuna watu ambao hawapendi yeye kuwepo pale, inawezekana si kwa maslahi yao binafsi, na amesema ndio vitu ambavyo vimemsababisha yeye kutokurejea pale. Lakini all in all, mi nafikiri ni wakati wa kusema salu Messi, kwa sababu Messi kafanya kila jambo ambalo unalihitaji kuliona kwenye mpira. Messi akisema sasa hivi mimi nastaafu, sidhani kama kuna macho ambayo tunamdai, kwa sababu ni bahati ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Messi aliambiwa okay, nenda kacheze kaburudishe mpira, na akafanya hivyo, mechi 853, ana magoli 704, assist 303, of which ni yani ukijumuisha magoli na assist ya 1007, of which kwani kwa mpira kuangalia mtu amecontribute magoli 100 na 1007, it's very peculiar. Ana trophies zaidi ya 38, pichichi sijui ana golden boot. Kwa sababu kwa Messi kwangu sina nachomdai, hata angesema aende Mtibwa, kwangu it's well and good, na amefanya kila kinachotakiwa kufanyika kwenye soka.
Yeah, unajua na of course kitu ambacho kuna kitu kimoja ambacho Joan Laporta alikuwa anataka Messi, kwa nini Messi arejee pale?
Sawa sawa, Ayubu.
Alikuwa anamhitaji Messi kama marketing tool ya kuattract makampuni makubwa ili kuweza kustabilize uchumi wa Barcelona.
Hata La Liga wenyewe si ndio wale
Kesho nitakuja kuelezea kuna kitu kinaitwa Blue Elephant.
Okay.
Kwa nini Blue Elephant ilifanya Barcelona ile ikatawala kuanzia 2003 mpaka mwishoni hapa mwa 2010 na ngapi hapa ilitawala.
na sio Laporta tu, hata La Liga wenyewe walimpa green light kwamba jamani, msajilini Messi, kwa sababu yani ile ni commercial, sio kwa
Kuna ilitawala Blue Elephant.
Yeah.
Barcelona peke yake, ni kwa ligi nzima ambayo imepoteza mvuto. Na star mwingine alikuwa ni Karim Mustafa Benzema, of which naye ame pull out, ameondoka. Kwa hiyo alikuwa anahitaji jina jipya ambalo linaweza likalize market ya La Liga, of which pia wameikosa na inabidi wakaangalie sehemu nyingine sasa.
Basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear. Mimi patikana Instagram ukiandika I am Justa Julius, Ayubu Mgando.
Mganda_JR.
Raymond.
ASAP_Raymo, Instagram, Twitter na TikTok.
Sawa, lakini PM tunapatikana pia Twitter, Instagram pamoja na TikTok, andika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu PMTV Tanzania. Sisi tunakutana hapa Ijumaa.